Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira Dr. Switbert Mkama ametoa rai kwa wakazi wa wilaya ya Mpwapwa kusimamia kikamilifu miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yao. Tuungane na Pius Jayunga kwa taarifa kamili.
Ametoa rai hiyo akiwa katika ziara ya kikazi ya kukagua utekelezaji wa mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ikolojia unaotekelezwa wilayani Mpwapwa. Dr. Mkama ameshuhudia kukamilika kwa visima virefu vinne vyenye uwezo wa kutoa lita 40,000 kwa siku ambavyo vinanufaisha wakazi wa vijiji vya Ng'ambi, Mbugani, Kiegea na Kazania. Pia amewataka wanufaika wa miradi hiyo kuongeza kasi ya upandaji miti katika maeneo yao na kujishughulisha na kilimo rafiki kwa mazingira kama chanzo mbadala cha kujiongezea kipato na kutolea mfano wa kilimo cha mboga mboga. Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ng'ambi Bwana Richard Milimo amesema mradi wa EBA umekuwa ni mkombozi kwa wakazi wa Mpwapwa kwa kuwa umetatua changamoto ya maji iliyokuwa ikiwakabili kwa muda mrefu. Kiasi cha shilingi milioni 800 zimetumika wilayani Mpwapwa kupitia mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ikolojia, ambapo mipango ya matumizi ya ardhi imeandaliwa, visima virefu vinne, malambo mawili, majosho mawili, vitalu nyumba vitatu na mashine ya kukamulia alizeti vimepatikana kupitia utekelezaji wa mradi huo unaosimamiwa na ofisi ya makamu wa rais. Mradi huo pia unatekelezwa katika halmashauri za Kaskazini A Unguja, Simanjiro Manyara, Mvomero Morogoro na Kishapu mkoani Shinyanga. Pius Jayunga, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.